Vifaa kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi ujao wa 2020. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kushirikiana na Wizara hiyo ya Ujenzi pamoja na JIPSA tayari tumeshapokea magari 12 ambayo tunakushukuru leo umekuja hapa ili kuweza kutukabidhi, na magari mengine manane yaliyosalia tunategemea kuyapokea mwishoni mwa mwezi huu, na magari haya ambayo utatukabidhi leo yataanza kutumika mara moja, hususan katika kufanikisha uboreshaji wa awamu ya pili. Mheshimiwa Waziri, Tume inatoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa inazozifanya katika kuiwezesha Tume kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria. Aidha, Tume pia inaishukuru Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikali JIPSA kwa ushirikiano waliotoa katika hatua zote za ununuzi wa magari hayo. Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya pekee naomba kuishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ushirikiano mkubwa wanaoipatia Tume katika kuhakikisha kwamba mahitaji ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2020 yanapatikana.
Na kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi nichukue vile vile fursa hii kukushukuru sana kwa juhudi zako za kuhakikisha kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi na watumishi wake wanapata ofisi yenye nafasi ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Vivyo hivyo nikushukuru na ofisi yako pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuandaa bajeti na kuiwasilisha bungeni, na nishukuru bunge kwa kupitisha bajeti ambayo imeiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata magari haya ambayo utatukabidhi leo kwa niaba ya serikali. Na naomba shukrani zetu uzifikishe kwa serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuanzia, yataanza na kazi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili, na tuna imani kubwa yatatusaidia na yatakuwa ni msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli za tume kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu zinatekelezwa kwa ufanisi mkubwa.
Jamani, nakabidhi magari yenu eh.
Asante.
Tume ya Uchaguzi iko kwa mujibu wa ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hiyo ndio imeipa madaraka na imeiweka tume yetu ya uchaguzi. Lakini kitu kikubwa zaidi, ukienda kwenye kifungu cha 7, cha 11 na vifungu vingine kadhaa, vimeeleza kabisa katika ibara ile ya 74, tume yenu nyie ni tume huru. Katika utendaji wenu wa kazi hamtaingiliwa na taasisi yoyote, hata vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tume yako hii iko kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, na uhuru wa tume yako umewekwa kwenye misingi ya sheria na misingi ya katiba. Kwa hiyo hata sisi ambao ni wanasiasa na vyama vyote na viongozi wote wa kisiasa hawana mamlaka ya kuingilia maamuzi ya tume yako wala utendaji kazi wa kila siku wa tume yako. Kwetu sisi kama serikali, wajibu wetu mkubwa ni huu mmoja wa kwanza wa kuhakikisha kwamba Tume ya Uchaguzi haikwami katika kutekeleza majukumu yake. Leo tumewakabidhi magari hapa 12 kati ya magari 20. Hii ni kuwadhihirishia Watanzania nia ya dhati ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika, lakini uchaguzi unafanyika kwa uhuru, Kupitia Tume ya Uchaguzi kwa haki, kupitia Tume ya Uchaguzi, kusiwe na kigezo cha kisingizio cha vifaa vya Tume ya Uchaguzi havikukamilika na ndio maana tumeshindwa kusimamia vizuri. Utaratibu wa usimamizi, uendeshaji na uratibu ni kazi yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunakuamini wewe, tunawaamini watendaji wote. Na kwa sababu gani tunawaamini? Chaguzi hizi zote zimefanyika, tumekuwa na waangalizi wa kimataifa, wamekuja na feedback, wamewapongeza, wametoa ripoti zao, na ripoti zote zimeonyesha kwamba kila mwaka mliposimamia uchaguzi mmefanya kazi yenu sawasawa kwa kuzingatia katiba, kwa kuzingatia sheria na taratibu mlizojiwekea. Kila la heri, hongereni sana. Uchaguzi upo, lakini tunataka uwe uchaguzi huru na uchaguzi wa haki usioingiliwa na mtu yeyote. Asanteni sana.